Ninapiga magoti mbele ya Mungu nikimuomba Mungu, nikimwambia, niliambia watu hawa, wakikununulia kiwanja utawapatia viwanja. Wale hamjapata roho zenyu zisiumie. Bado ninawaombea kwa Mungu, pokeni hivyo viwanja, pokeni hayo mashamba. Wale hamuna mashamba na hamujajenga, pokeni neema ya kujenga, pokeni uwezo wa kujenga. I'm still praying for you. Ninamwambia Mungu, kumbuka watu hawa, niliwaambia ahadi ati wakikununulia kiwanja watapata viwanja vyao, wakikujengea nyumba watajenga nyumba zao. Wakati mnaona nawaitisha fedha za mabati, ni mabati yako ninafungulisha, ninakutoa kwa nyumba ya kukodisha. Si kwamba mimi nina haja ya kukunyang'anya fedha zako, ni mlango na kufungulia. Angaa historia ya kwenyu ibadilishwe. Wale mmeishi nyumba za kukodisha, yale mambo wazazi wako walipitia usiyapitie wewe. Ubadilishe kizazi chako na kizazi cha watoto wako. It's just a door that I'm opening for you through the work of God, so that you can see how God will favor the people that will love him with all their spirit, with all their heart, with all their strength, with all their resources. God is willing to connect with you. May you be a partaker of God's blessing. Fanyika mrithi wa baraka za Mungu. Ufanyike mrithi wa hizi ahadi za Ibrahimu. Ask God that you connect yourself to the promises of Abraham. Wagalatia 3:13, 14 na 15. Eti tuweze kuhusika na tuweze kuwa warithi wa baraka za Ibrahimu kupitia kwa Yesu Kristo na kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Huyu Yesu mimi ninampenda. Kama si Yesu leo hii ningekuwa bado niko huka. Nimemuomba Mungu nitumie nguvu zake na ameniambia, you go my son, use my power. Ukipata wa kubariki bariki, ukipata wa kuinua inua. Nikipata mtu wa kubarikiwa nyumba hii, takubariki mpaka watu wakuongee, mpaka waongee vile waliongea shida zako, wataongea baraka zako. I'm telling you the truth. Nitaongea habari za huyu Yesu. Nikamwambia nitupatie uwezo, tunipatie kibali, nitumie nguvu zako. Nisikie uliponya vipofu. I'm here to believe you, Lord. Ulitolea Petero madeni, ukampea samaki wengi. Thank you for Peter. What about me? I want to see my God in my season. Nataka kuona Mungu katika season yangu, na Mungu wangu ataonekana in the name of Jesus. Hallelujah. Hebu inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninaomba unipatie kibali, nitumie jina lako na nguvu zako. Nimesoma kwa Biblia na nimeamini uliwatendea. Na mimi Mungu, season hii yangu, we Mungu wangu, nataka uonekane kwa maisha yangu na kwa njia yangu. Sema asante Yesu. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. They will see your God. They will see your God. Watakulaani walaaniwe wao. Watakufungulia milango wakute yao imefungwa. Don't joke with the fire. Don't touch the anointed one. Simpe mtu afaye mwambie habari yako mpako wa mafuta. Hallelujah. Praise be to God. That's my God. Nataka muone Mungu ambaye anatembea na watu wake na anafanya kazi na watu wake. Jambo la pili, ukishasoma neno la Mungu uhakikishe uwe mtu wa kuomba. Every time is prayer time. Hallelujah. Every time is what? Anywhere you are, pray. Pray. There's no dustbin ya maombi. Maandiko inasema kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 16 na 17, maombi ya mwenye haki inafaa sana, hasa akiomba kwa bidii. Can you declare, I must pray? I must pray. Njia ya kutoa laana zao ni kwa kujibariki. Njia ya kuondoa nuksi ni kwa kutamka baraka kwako. Wakifunga unafungua, wakilaani unabariki. Roho za kikwenyu zikijaribu kuinuka unaziambia nyamaza, teremuka kuzimu, na achilia baraka kwangu, na achilia mashamba, na achilia afya, na achilia kibali in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Wananiangalia kwa jicho na wapiga na upofu kuanzia leo, na achilia Watu wa kuniangalia na mambo mazuri, wale walio na baraka zangu kuja karibu, wale mmebeba laana kuniletea, ninawasukuma toka kwa anga yangu, toka kwa njia zangu. Maroho inakaa juu yangu, ninawashika mateka. I pull down your kingdom. Kutoka leo mbingu yangu connected na mbingu ya Baba, mbingu ya Yesu, katika jina la Yesu. We ardhi, utanizalia baraka, utanizalia kuendelea. Wachilia magari yangu. We chuma uliye chini, toka na unitengenezee gari. We nchi, nizalie mboga.